Utangamano wa kitaifa ulitawala hafla ya kutawazwa kwa askofu wa kanisa la Katoliki Bwana Dominic Kimengich ambaye alitawazwa rasmi hii leo katika kanisa la seminari la Mothers of Apostles mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo sasa atakuwa askofu mpya wa dayosisi ya Eldoret. Ni hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa dini wakiongozwa na Kardinali John Njue pamoja na wanasiasa akiwemo naibu wa rais William Ruto, seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi, magavana pamoja na wabunge. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kwa wingi waumini wa Katoliki walijumuika katika ukumbi wa kanisa la seminari ya Mothers of Apostles mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, kushuhudia kutawazwa kwa askofu mpya wa jimbo la Eldoret Dominic Kimengich. Nyimbo, densi pamoja na ushirikiano kutoka kwa wazee wa kitamaduni ziliinikiza na kuwavutia wakubwa kwa wadogo. Viongozi wa dini wakafanya misa kwa muda ili kumkabidhi mkoba rasmi Askofu Kimengich baada ya marehemu Askofu Cornelius Korir kutangulia mbele ya haki.
Na wahakikishia ya kwamba mmebarikiwa, mmepewa mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kuendelea.
But in fact, you're not losing him completely, because the Holy Father has decided that for the time being, he will still be the apostolic administrator.
Wito wa amani na umoja ukasheheni hotuba, huku naibu wa rais William Ruto akisoma ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta. Seneta wa Baringo Gideon Moi vile vile akatoa ujumbe wake.
For a new consensus. We are doing it through the BBI process. In this process of renegotiation, no voice will be wrong and all will be heard.
Dominic, at one time, I was his member of parliament huko Baringo Kate. Bishop Dominic is now in my county kwa Baringo. There's one thing I want to say only about the bishop. Bishop Dominic alikaa nasi na tukampenda na bado tunampenda. Bishop Dominic ako na roho, ako na utu. He has a love for mankind.
Magavana, maseneta pamoja na wabunge hawakuachwa nyuma kumshadidia sifa Askofu Kimengich.
Kwa ule ujuzi na uzoefu amekuwa nayo pia kuhakikisha amani imedumu katika kule Turkana na sehemu ambazo zinapakana nazo.
Very, very thankful and grateful to God that God has chosen and a plan. Today, this meeting and installation will happen.
Kwa hivyo tutashirikiana pamoja na kanisa, tutashirikiana pamoja na wewe katika jukumu hiyo ya kuhudumia wananchi wetu wa taifa la Kenya.
Askofu Dominic Kimengich aliyezaliwa mwaka 1961 alikuwa askofu msaidizi wa kwanza wa jimbo la Lodwar kabla ya kutawazwa kuwa askofu kamili mwaka 2011. Na baada ya Askofu Cornelius Korir kuaga dunia, Papa Francis akamteua rasmi kuwa askofu wa jimbo la Eldoret. Elvis Kosgei, KTN.